Taarifa ambayo ya kusikitisha kidogo tumeweza kuipata kwamba mtoto wa kwanza wa mchungaji, naweza nikasema mhubiri wa kanisa kubwa kabisa la Ngurumo mkoa wa Arusha, Mheshimiwa ama ndugu Dr. GeorDavie, mtoto huyu ambaye anafahamika kwa jina la Nisher, kama anaweza kufahamika, wengi wanamfahamu kwa jina hilo, amefariki. Nikasema nikupigie simu ikiwa kama moja ya watu wa karibu wa mchungaji huyu ama mwanafamilia, uweze kututhibitishia taarifa hii ipoje, ama kuna chochote ambacho watu wangetamani kusikia kwa muda huu. Karibu.
Ya asubuhi na mimi pia niliamka, ilikuwa mida sijui ya saa 3 saa 4, ya mida ya saa 3 actually, nikaweza kupata message fulani hivi kutoka Arusha kwamba mpendwa wetu, rafiki yetu, jamaa yetu Nisher amefariki. Sikuamini kidogo, kwa sababu nikasema labda ni mambo mambo tu watu wanafanyaga kama ile, unajua nabii mkubwa, nabii mkuu, namna ambavyo watu wanaamuaga tu kuongea juu yake. Kwa hiyo sikutaka kuamini kwa haraka, ikanibidi na mimi nipige simu kwa baadhi ya viongozi wa kanisa la Ngurumo ya Upako. Bahati mbaya sikuweza kupata, hawakupokea simu. Sasa nikapambana kwa kufahamu ukweli, lakini nikaambiwa nisubiri mpaka mida ya saa 4 ili kiongozi wa familia ndiye aweze kutoa tamko la kuthibitisha. Ya, so na mimi ikanibidi niwe mpole. Kwa hiyo ilipofika saa 4 tulipoona imepostiwa kwenye page ya baba Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ndipo tulipofahamu kwamba mpendwa wetu Nisher ametutoka. Ya, sasa sisi kama sisi wanafamilia wa Dar es Salaam tunaangalia namna ya kuweza kufanya utaratibu wa kwenda kwa ajili ya kuweza kupata utaratibu ambao wameuandaa familia, namna ya kuweza kumpumzisha ndugu yetu.
Sawa, maswala yamekuwa ni mengi, watu wanajiuliza nini chanzo ama kipi ambacho kimepelekea umauti wake. Kwa vile wewe ulivyopokea taarifa ama kwa jinsi ulivyosikia, unaweza ukatuthibitishia kipi ambacho kimepelekea?
Mimi kwa kweli bado kama nilivyokuambia niko Dar es Salaam, sijajua chanzo ni nini, lakini sijajua kiujumla kwamba imekuwaje, imekuwa kwa ajili gani, yani sijapata kuweza kufahamu kwamba chanzo cha kifo chake ni nini, bado sijajua. Lakini kifo kikishatokea haina haja sana ya kuweza kudili sijui na chanzo sijui nini, kwa sababu chanzo hakiwezi kusababisha arudi ama vipi. Tunachotakiwa kufahamu ni kwamba ndugu yetu ameshaondoka, basi sisi kinachobaki ni sisi kama ndugu kuweza kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi.
Sawa, bila shaka wewe ni moja ya watu wa karibu sana wa mchungaji GeorDavie. Wakati taarifa za msiba zinatokea, mheshimiwa mwenyewe mchungaji alikuwa mazingira gani ama alikuwa wapi?
Unajua nyumbani kwake ni Arusha na ndipo anapoishi yeye na familia na hata wa kanisa lipo Arusha. Sasa mimi niko Dar, kwa hiyo swali kama hilo siwezi kukujibu. Siwezi kukujibu kwa sababu yule kwanza ni mtu wa kusafiri sana. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba labda alikuwa nyumbani ama alikuwa Tanzania ama alikuwa Ulaya ama alikuwa wapi ama alikuwa nje nchi zingine. Kwa hiyo hilo swali siwezi kujibu wala siwezi kujua kwa sababu mimi niko Dar na siwezi kufahamu kwa wakati huu alikuwa wapi.
Na kwa Watanzania wa kawaida ambao labda wangetamani kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwa mazishi, utaratibu upoje ambao familia wameuandaa kwa jinsi ulivyosikia?
Mi nadhani Wewe ni mwandishi wa habari, unaweza kunisaidia pia, na hata wewe ukaweza kutaarifu watu wengine, kwa sababu mimi bado sijafika Arusha na bado kwenye page hawajatoa utaratibu wa ratiba nyingine. Kwa hiyo tu mi nadhani tuendelee kufuatilia ukurasa wa Instagram wa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, tutaweza kupata taratibu zote ambapo kiongozi wa familia anaweza kutufikishia.
Sawa, kwa namna moja ama nyingine, kwa niaba ya Watanzania ama kuna mtu yoyote ambaye labda wasanii ambao walishawahi kufanya kazi labda na marehemu ambaye ni Nisher, labda naye huenda akashiriki kwa jinsi ulivyosikia namna moja ama nyingine.
Yeah. Wasanii ni wengi sana. Amefanya yule kijana Nisher ni famous sana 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 sana. Yaani alikuwa ni mtu maarufu sana. Amefanya kazi nyingi sana na wasanii wengi tena wakubwa wa kizazi kipya na malegend kidogo. Yaani wengi sana, kina Shilole, kina FDQ, kina Niki wa pili, kina yani wengi, yani wengi wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana, kina Lina, sijui kina nani, yani wengi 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 mno. Yeah, ni wengi mno kwa kweli.
Kwa namna hiyo, kati ya hao miongoni mwa wasanii ambao umewamention ama umewataja hapo, kuna wote ambao tayari wameshaonyesha hali fulani ya kuguswa na msiba?
Yeah, sasa ni mtu wao. Unajua huyu jamaa alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu wa watu. Nikisema mtu wa watu ni mtu ambaye alikuwa ni mwana, yani ni mshikaji ambaye alikuwa haangalii utajiri wao, alikuwa haangalii hali ya maisha mazuri ambayo kwao yapo, haangalii fedha alizonazo baba yake, alikuwa haangalii. Yeye alikuwa yuko social, alikuwa charming na kila mtu. So kutokana na hiyo na ubora wa kazi, uchapakazi wake na ule namna alivyokuwa mtu mwenye maono mbalimbali, kwa watu wengi lazima wakumbuke hayo na lazima waoneshe kuguswa na kuondoka kwake, kwa sababu inauma.
Sawa, binafsi wewe kama ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu mchango wa marehemu Nisher, binafsi unaweza kumkumbuka kwa kazi gani hasa nzuri ambayo alishawahi kuifanya?
Mimi sijawahi kufanya kazi naye, lakini ameshafanya kazi na wasanii wengi wakubwa. Labda mimi nitakachokumbuka tu neno la mwisho aliloniambia, tena sio mbali, ni kama miezi miwili nyuma, aliniambia kwamba nipambane sana, nijifunze kugundua watu wanaokuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya maslahi yangu au kwa ajili ya maslahi yao, au kwa ajili au watu wanaokuja kwa maisha yangu kwa ajili ya kupambana na situation yoyote ya maisha yangu.
Bila shaka hiyo ndio kauli ya mwisho ambayo marehemu alizungumza kwako wewe.
Hiyo kabisa, na hata kwenye WhatsApp bado ipo, na baadaye nitai screenshot naweza nikaituma.
Basi bila shaka nitakuwa na faraja zaidi kama nikiweza kuipata hiyo kauli jinsi ulivyokuwa unachat naye. Lakini kubwa zaidi, kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya watu wote ambao wanafahamu nini maana utu, tuweze kuiombea familia yake iweze kupita kwenye hiki kipindi kigumu zaidi.
Ni kweli kabisa, ni wakati mgumu, ni wakati ambao ni wa maumivu, lakini naamini Mungu ataweza kumsaidia baba pamoja na ndugu jamaa na marafiki, atatusaidia sisi wote ambao tumeondokewa na mshikaji mwanetu. Yani alikuwa ni jamaa alikuwa peace, yani alikuwa anaongea na kila mtu, yani ile alikuwa hana makuzi, yani kiujumla. Kwa kuondoka kwa mshikaji, yani Mungu ndo anajua, lakini kwa namna moja ama nyingine taifa lilikuwa bado linamhitaji, wanaye tulikuwa bado tunamhitaji. Yani alikuwa ni mbunifu hasa kwenye masuala ya kuchezea chezea kamera, kwenye masuala ya kuedit edit mavitu makorokoro kibao, yani alikuwa analeta vitu vya kisasa.